Jinsia na Utumishi wa Umma Aisha Jumwa amesema kuwa serikali ya Kenya Kwanza imeweka mikakati kabambe kuhakikisha kuwa sheria ya thuluthi mbili ya uwakilishi inafikiwa ndani ya mwaka mmoja. Jumwa amesema haya huku spika wa bunge la Seneti Amason Kingi na mwenzake wa bunge la kitaifa Moses Wetangula wakiahidi kuunga mkono wabunge wa kike ili kuafiki sheria ya thuluthi mbili ya jinsia.
35 and below Senate, elected or specially elected.
Mjadala kuhusu kuafikia sheria thuluthi mbili ya jinsia serikalini sasa umeibuka tena, huku waziri wa jinsia Aisha Jumwa akisema kuwa serikali imeweka mikakati mwafaka kuhakikisha suala hilo linaangaziwa.
President is committed to the implementation of the two-thirds gender in appointive and elective positions in the public sector within his first year of administration. Your voices and energy are critical in enacting Article 27(8 of the Constitution of Kenya that gives effect to the two-thirds gender principle. In addition, the ministry will be reaching out to engage with you for the enactment of the Gender Bill and the review of the National Government Affirmative Action Fund regulation.
Jumwa alisema kuwa viongozi wanawake wanapaswa kuungana ili kuhakikisha kuwa kuna usawa, akisema kuwa kutokuwa na nia njema kuhusu suala hilo ndio kumechangia sheria hiyo kutoafikiwa.
For the first time in Kenya's history, we have 7 governors, 3 elected women senators, and 63 out of the 103 women parliamentarians in both houses are newly elected. That is an increased number of women in political leadership. For the nominated members, we also appreciate that your nomination is due to your demonstrated distinguished leadership. The steady increase in the number of women in all arms of government is the result of consistent and tireless efforts of our trailblazers who came before us.
Jumwa pia alisema kuwa kesi za vita za kijinsia zimeongezeka, huku akiweka wazi kuwa wizara yake inajitahidi ili kupambana na swala hilo. Mshauri wa rais juu ya haki za wanawake Harriet Chiggai amesema anailaumu imani za utamaduni zisizowapa wanawake nafasi za uongozi, akiongeza kuwa hilo litashughulikiwa na ufadhili wa elimu zaidi ya wanawake.
In as much as women stand at the intersection of many prejudices and aspects of discrimination, women likewise stand at the intersection of many solutions. It is important to note a country cannot progress economically, politically, or socially without half of its citizens participating meaningfully in political or socially without half of its citizens being recognized.
Hii imefuatia uhakikisho kutoka kwa maspika wa Seneti na Bunge la Taifa kwamba watafanya juu chini kupitisha sheria hiyo. Brian Amwai, Look Up TV.